Qur'ani sisi ndiyo dira yetu. Qur'ani sisi ndiyo barabara yetu ya kufika salama kwa Mola wetu. Kwa hivyo makafiri hilo wanalijua, na ndio wanaziandama nchi zetu hizi za kinyonge, wanalazimisha kwamba Qur'ani iondoke katika mzunguko wa masomo ya skuli. Masomo ya skuli, masomo ya dini yasiwe na thamani yoyote. Mtu akisoma sawa, asisome hakuna tatizo lolote. Mtu akipasi masomo ya dini aonekane hana maana yoyote na wala asipate ajira kwa uwepesi huo. Watu wanataka sayansi, wanadhani sayansi ndiyo inaweza ikaumba na kutengeneza maisha yakawa mazuri. Uhalisia, tungelisoma ilmu ya dini tukaifanyia kazi, wallahi tusingeliangaika sisi kutafuta wataalamu wowote. Mungu mwenyewe angelitutengenezea maisha yetu. Huo ni uhalisia na ukweli. Lakini kama utalizungumza hilo katika dunia yetu ya leo, watu wanaweza wakakushangaa na wakakuona wewe umechelewa sana, wewe utarusha ndege kwa kusoma Qur'ani, wewe utakuwa daktari kwa kusoma Qur'ani wewe. Tungelisoma Qur'ani, tungelirusha ndege na tungelikuwa madaktari na tungelifanya mengine, kwa sababu hayo angeliyasimamia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa sababu tumeaminishwa na sisi tukaamini bila ya kusoma science, basi mambo hayo hayawezi kutengenea maadamu tumeshakwamishwa huko. Kutoka huko ni kazi ngumu sana. Lakini ukweli wa mambo, Qur'ani ndiyo kila kitu.